Sasa tuelekee hadi Machakos. Katika jamii ambako changamoto za kiuchumi zinaendelea kuwa kikwazo kwa wingi, mchungaji mmoja wa kanisa la PAG Township kule Athi River amejitokeza kama mfano wa bidii na unyenyekevu. Kando na kuwahudumia waumini kwa neno la Mungu, mchungaji huyo pia ni dereva wa tuktuk anayebeba abiria ili kujikimu kimaisha. Mwandishi wetu wa kujitegemea Moses Wanjala anatuarifu zaidi.
Kwenye pitapita zangu nimeweza kukutana na mchungaji Washington Kimaiyo ambaye licha ya kuwa ni mhubiri katika kanisa la PAG Township hapa Athi River, kaunti ya Machakos, vilevile ni mhudumu wa kuendesha tuktuk akiwabeba wateja ili kukimu mahitaji ya familia.
Nimekuwa na hudumu kanisani na pia nafanya kazi yangu ya kuendesha tuktuk ambaye inanisaidia katika maisha na pia katika huduma wa Mungu.
God is going to lift us.
Mimi hupatana na washirika ambaye pia ni wangu na wanasafiri, na wanapopanda tuktuk yangu kwao wao unilipa, hawasemi kwamba ni mchungaji ambaye ametubeba.
Baba, ninaomba ulinzi kwa ajili ya maisha yao.
Mahali pale tuko wachache, ni kwa ajili ya msingi, kwa sababu kanisa hili lile liko chini sana, lakini kama lingelikuwa kuna vile inatoa kifedha inakuwa juu, hangelikuwa anafanya hii kazi vile anavyokuwa anajigharamisha sana, na itabidi tamgharimu kwa sababu aliusikia mwito.
Mara nyingi wananiambia kwamba mchungaji anafaa kuwa anatafakari neno la Mungu, lakini nashukuru kwa yote, maana ni huduma Mungu aliniitia na pia jamii Mungu amenipatia.
Mwelewa anapotafutia familia yake na anaweza tena kusimama na huduma wa Mungu. Unajua siku moja Mungu atatenda na atasimama na atakuwa mchungaji kamili aweze kutuhudumia.
Ni mtu ambaye anahubiri neno na kwa hakika ukimsikiza ni neno ambalo linakuelekeza kwa mahali ambapo unapata uponyaji.
Mchungaji huyo amekuwa mfano bora kwa bidii zake za mchwa na pia kielelezo kwa vijana kumweka Mungu mbele licha ya changamoto za kazi wanazozifanya. Moses Wanjala, NTV Mashinani.
Naam, asante sana Moses Wanjala, na nikukumbusha kwamba azizi mtazamaji, hata nawe unaweza ukapata umaarufu kwenye taarifa zetu za NTV Mashinani kwenye ripoti yako. Tuma taarifa yako kwenye nambari ya WhatsApp iliyo kwenye runinga yako. Tayari mwelekezi wangu Jontes amekuwekea hapa, tutaicheza kwa madhumuni ya mtazamaji mwenza. Tuelekee kwenye mapumziko mafupi, lakini kwenye ajayo